Ambalo sasa la Katarama. Nyie mnafahamu mwaka jana 2023 tulimsimamisha mwezi mzima. Yeye alikuwa na Alistair. Walikuwa wanafukuzana, mnakumbuka ile betting. Mwaka huu tena tumemsimamisha. Yaani anavurugu barabarani. Tukasema ni kwa sababu gani? Tukabidi tuwatumie wataalamu wetu kufuatilia. Sasa katika uchunguzi kufuatilia, yani sasa hivi unajua kulikuwa walikuwa wanacheza, kuna switch vinawekwa. Sasa Katarama sasa hivi amepiga hatua. Software ameacha. Sababu alikuwa anafanya mpaka software inakupa tu kilomita 83 83. Sasa hivi amekwenda kuchezea kifaa chenyewe hicho. Hiki. Hiki kifaa ndo cha hiki cha nani hiki kiko hivi. Hiki kiko hivi. Huwa vinakuwa vimefunikwa hivi. Ukikifumua huku ndani utakuta kifaa kama hiki. Hiki kifaa hapa kina model. Unakwenda kukitizama hii model gani, inaangalia. Kumbukeni hizi zimetolewa na standard na TBS. Tukasema tuangalie hii model hii huyu jamaa ameitoa wapi. Tukaenda tukakuta kifaa kingine hiki kwenye magari yake. Hii standard ya TBS ambayo sisi tuna ni model ambayo ndio iko kwenye soko, inatuma taarifa kwetu. Hiki model yake ni FBM 130. Alafu tukaenda tukaangalia hiki kwenye taarifa inatutumia FBM 965. Katika kukifuatilia kifaa tukione sasa, tukakuta kifaa kimefutwa, lakini kinatuma kwa FBM 965. Hii sasa inapoteza taarifa ambayo inatakiwa iletwe. Haileti ile taarifa ambayo ni mwendo wa gari. Ukienda kwenye gari inakwenda mpaka zaidi ya kilomita 120, 100, zaidi ya 80. Yaani anapiga tu. Ila kwenye mfumo wetu hatupati hiyo taarifa sahihi. Kwa hiyo unakuta kwamba tayari ashatuchezea kwenye mfumo. Lakini kingine alichofanya, akacheza na chip ya antenna. Akaibadili chip yetu ya antenna, ina modeli ya 25 SY0058, akaiharibu. Kwa hiyo haitupi tena taarifa ile ambayo tunaitegemea. Kwa hiyo huyu mtu tukasema hatuwezi kuvumilia. Kumbukeni tumemfungia na kumfungia. Nilichofanya kwenye Katarama, nimesitisha leseni. Na nimefanya hivi kwa sababu sheria inanipa mimi mamlaka ya kufuta leseni. Lakini kabla sijafanya hivyo, tunabidi tufanye uchunguzi. Ni kama nilivyoita hawa wawekezaji wengine, angeweza kufika na yeye, tungetaka kujua. Wewe tumekufungia basi mwezi mzima. Umewekeza fedha zako. Tukakufungia tena mwaka huu mara kadhaa tu, lakini ukirudi barabarani fujo zipo vile vile. Hivi are you serious? Una huku umekuja kuwekeza kweli au unataka kucheza na maisha ya Tanzania? Uhai wa watu, mali yako wenyewe huithamini. Labda inawezekana usifanye biashara Tanzania. Sasa hatuwezi kuwa huyu mtu mmoja atuharibie. Na hata nyewe wasafirishaji wengine anawaharibia. Kama imefika mahali mtu anaweza akacheza na hiki kifaa, akakibandika kingine, alafu akakifuta ili ukija kuikagua ile modeli usione. Wakati teknolojia inanitumia mimi inaniambia hii modeli inayosoma huko ni hii. Ukiangalia kwenye mfumo inakupa modeli nyingine. Hii modeli imetoka wapi na haiko kwenye standard zetu? Haiko kwenye ile range. Kwa hiyo lazima mtu huyu polisi watusaidie. Na hata yani nimesema kuanzia kesho huyu hatakiwi kuwa barabarani. Leo anamaliza safari ya abiria aliyokuwa nao. Kama kuna abiria kesho anasafiri na Katarama Luxury popote nchini, haruhusiwi kusafiri. Atafute safari nyingine kwa sababu ni hatari kwa maisha yake, anaweza asifike.
Tumekuwa na kikao ambacho tunaamini kitaenda kuleta matokeo chanya kama ambavyo mkurugenzi mkuu ameongea. Nafikiri imekwenda kusikilizwa vizuri. Na kuhusu hichi kifaa, tutakwenda kufungua jalada la uchunguzi, tutachunguza, tutaweza kuhoji na kupata majibu kamili, na kama itakwenda kwenye jinai, basi huyu mtu pamoja na wahusika wote watapelekwa mahakamani kwa kosa hilo la jinai.